That can drive out demons, that can shake and prophesy.
Ambayo inaweza toa mapepo, ambayo inaweza kutabiri.
But one thing you should be happy for.
Kitu moja utafurahia,
Be happy because your names are written in the book of life.
kuwa na furaha kwa sababu majina zenu zimeandikwa katika kitabu cha uzima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus was trying to say, it doesn't matter how you dress.
Yesu alikuwa anasema hivi, haijalishi vile umevaa nguo,
It doesn't matter your potential on earth.
haijalishi ile hadhi uko nayo,
It doesn't matter the respect you have on earth.
haijalishi heshima ulionayo duniani.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What matters a lot is the closing line.
Kile ambacho kinatakikana ni ile uvuke ile njia.
If you close with the Lord and your names are in that book of life,
Ukivuka ile njia na Bwana, na jina zenu ziko katika kitabu cha uzima,
that is now when you will enjoy what you are doing on earth.
hiyo ndio utakuwa unaburudika, utafurahia kile unafanya duniani.
I want to thank God because of Prince.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya Prince ni mtoto wangu wa ukweli.
He is my little son. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When I came in our town,
Nilipokuja Watamu,
he was passing through a lot.
nilikuwa napitia hali ngumu.
He was passing through a lot.
Wanapitia hali ngumu kabisa.
And when he came to me, I received him.
Nilipokuja kwangu, nikampokea, nikamwombea,
I prayed for him. And God answered the prayers.
na Mungu akajibu maombi.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The answering the prayers, not marrying the white woman, but marrying a servant of God.
Kujibu kwa maombi sio tu kuoa mzungu, kumuoa mtumishi wa Mungu,
Marrying a prophetess.
kuoa nabii.
And I believe there is something God was creating in the spirit.
Ninaamini kuna kitu Mungu alikuwa anatengeneza katika ulimwengu wa roho, sio tu mambo kuoana.
Not only marriage. When I see Prince, when I see Tonya, I see a big ministry.
Nikiona Prince, nikiona Tony, naona huduma kubwa,
I see transformation in Africa.
naona watu wakirekebika Afrika,
I see a big transformation in this country.
naona nchi ikibadilika.
Prophetess has been in Kenya to and fro more than 17 times.
Amekuwa Kenya nabii, kuenda na kurudi mara 17, 19.
She has spent a lot of money, not because of marriage, but because of the ministry.
Ametumia pesa mingi sana, sio kwa sababu ya kuolewa na kuoa, kwa sababu ya huduma.
When she is around, she only think about the ministry.
Wakati yuko karibu, yeye hufikiria huduma.
So I thank God for he answered the prayers of Prince.
Nashukuru Mungu kwa sababu alijibu maombi ya Prince.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want also to believe today God is about to answer the prayers of somebody in this house, that your life is going to change, that things shall be transformed, and you shall not be where you see yourself.
Nataka niamini leo Mungu ako karibu kujibu maombi ya mtu katika nyumba, na maisha yako yataenda kubadilika na mambo yatageuka.
The Lord will transform your story.
Hautajiona mahali uko leo. Mungu ataenda kubadilisha historia yako.
You are becoming somebody in near soul.
Unakuja kuwa mtu hapa karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So as I prepare for the message of this great man of God,
Ninapotayarisha mahubiri ya siku ya leo, Bwana asifiwe.
praise the Lord, I want you to listen.
Nataka wewe usikize.
I want you to believe Tonya Lee and Prince are God sent angels for a special mission today.
Nataka wewe uamini Tonya Lee na Prince, watu Mungu amewatuma kwa sababu ya watu,
For a special mission today
kwa sababu ya huduma mzuri leo, kwa sababu ya maisha yako.
for your life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And after they stand here,
Bado ukisimama hapa, naamini
I believe you're going to receive something.
utapokea kitu.
You'll receive something in Jesus' name.
Utapokea kitu katika jina la Yesu.
Okay, before I read the microphone,
Kabla sijaacha microphone,
God was ministering to me something in the book of Genesis chapter 11, verse number 1 to 9.
kuna kitu Mungu aliongea na mimi. Kitabu ya Genesis mlango wa kwanza, kutoka mlango wa kwanza hadi wa 9.
To 9. And I was, oh God,
Tulikuwa nauliza Mungu,
what is this kind of message?
hii message ni gani?
I have never preached such a message.
Sijawahi hubiri injili kama hii.
And I concluded this is an inspiration.
Nikasema hii ni kitu ambacho cha kuelezea watu.
And I should impact you so that you take the inspiration.
Lazima niweke ndani ya mtu ndio uchukue kile kitu ufanyishe kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This was about the beginning of Creation,
Ilikuwa ni mwanzo kwa kuumbwa kwa dunia,
when everybody was speaking like one another.
wakati kila mmoja walikuwa wanaongea lugha moja,
They were speaking one language.
walikuwa wanaongea lugha moja.
And I want to believe and kind of a suspect that even the mindset,
Nataka niamini ama kuchunguza hata yale mawazo
they were all the same, because they were made in one image.
ilikuwa sawa sawa, walikuwa wameumbwa kwa mfano moja.
You know, when I look at cattle,
Nikiangalia ng'ombe
they all think the same.
wote wanafikiria kwa pamoja.
When I look the donkeys, they almost think almost the same.
Ukiangalia punda wanafikiria pamoja,
They almost sound the same sound.
wako na sauti moja.
When I look at the hen, the chicken, they always think almost the same.
Angalia kuku wanafikiria pamoja,
And even their language, they almost speak the same.
hata lugha yao wanaongea pamoja.
So I want to suspect that in those days, people were like having the same mind, the same potential, the same ability, the same understanding, the same wisdom.
Nataka ni uchunguzi kiwa wakati watu walikuwa na mawazo moja, wakati wa kitu moja, walikuwa na uwezo mmoja, walikuwa na kuelewa kwa pamoja, walikuwa na hekima moja.
But God decided, I want to make something very new to all my creation.
Mungu akafanya, Mungu akaamua kufanya jambo jipya kwa wale wote nimewatengeneza.
I want to scatter this kind of a creature.
Nataka nitawanye huyu watu,
I want to scatter the ability.
nataka niwatawanye,
I want to scatter the potential.
nataka nitawanye,
I don't want them to behave the same.
nataka wasifikirie kwa pamoja,
I don't want them to behave the same.
nataka wasiwe na tabia moja.
And when they were creating Mnara,
Wakati walipotengeneza mnara wa Babeli,
God brought people together.
Mungu aliwaleta watu pamoja, alileta watu malaika pamoja, na kulikuwa na mkutano kule mbinguni,
God brought the angels together. And there was a meeting in heaven. And the agenda was, should these people think the same?
na mkutano ulikuwa ni juu ya au watu wanafikiria pamoja,
Should these people continue speaking the same language?
au watu wataongea lugha moja,
Should these people continue with the same ability?
au watu watakuwa na uwezo mmoja,
Should these people continue with the same potential?
wataeliwa na nguvu ya pamoja.
And the minute was, we disagree.
Na ilikuwa ni wacha tukatae, tunakataa.
We disagree. And God decided, I am going to go down.
Na Mungu akaamua, nitaenda chini,
I want to scatter them.
nataka niwatawanye,
I want to give them different potential.
nitawapatia lugha tofauti,
I want to give them different wisdom.
nataka niwapatie hekima tofauti,
I want to scatter their language.
nitawatawanya lugha tofauti tofauti, nitatawanya mafuta,
I want to scatter the anointing. I want to scatter the glory.
natawanya utukufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what I want to tell you, on earth, we are all made by God's image, but things are different.
Nataka nikuambie, kwa dunia tumetengenezwa kwa mfano ya Mungu, lakini mambo ni tofauti, mambo ni tofauti, mambo ni tofauti.
But things are different. Things are different. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he scattered the language.
Akatawanya kila lugha,
That is why you are a Maasai today.
maana wewe Masai, ndio maana mimi ni Mmeru, ndio maana yeye ni mweupe.
That is why I'm a Meru today. That is why she's away today. What I want to tell you, you are from a good tribe that God scattered.
Nataka nikuambie hivi, wewe umetoka kabila nzuri ambaye Mungu alitawanya, hiyo kabila nzuri
You are from a good tribe that received a different potential.
ilipokea nguvu mpya.
Praise the Lord.
Amen.
Maasai people, I desire.
Wamasai, natamani ningezaliwa
I was born a Maasai when God was scattering, because there is something special.
wakati Mungu alitoa, kwa sababu kuna kitu cha maana, kuna kitu kizuri
There is something special that God is bringing to the people of Maasai.
alipatia
To school.
Unajua Masai wengi hawakusoma,
But you don't know one thing.
lakini kitu moja hujui,
Masai, they are very clever.
wako na akili sana,
They are so clever.
wako na akili sana.
And because today now, they have decided to go and study.
Hata leo hivi wameamua kwenda kusoma,
They have decided to go and study.
wameamua kwenda kusoma,
They are going to partake the nation.
wataingia
They are going to partake the glory.
utukufu.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Tell your neighbor you are not simple.
Hauko rahisi, mwambie mwenzako Meru.
And when God was splitting the language,
Wakati Mungu alikuwa anatawanya makabila, tulipatiwa sisi hasira.
we were given hunger. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have men who are very bitter.
Sisi ni Wameru, sisi ni wakali.
Hallelujah.
Amen.
But I was asking, what do I benefit from me being hunger?
Nilikuwa nauliza, nitapata nini kwa mimi kuwa na
From me being so bitter?
mimi nikuwa na hii mauchungu,
What is the benefit?
mimi nitafaidika nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You were given when God was splitting
Haleluya. Wakati Mungu alikuwa anatawanya makabila, ya kwanza
the language. Number one, you have been given a very special language.
mulipatiwa lugha nzuri zaidi.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And you have also been given the potential
Mulipatiwa ile nguvu
to enter everywhere
kuingia kila mahali, mahali watu waingia hata na kisu,
where people does not enter. Yes. Where people does not enter, Masai can enter.
mahali watu wengine waingia, Masai waingia,
Amen. Where people cannot stand, Masai can stand.
mahali watu wasimami, Masai simama hapo.
Take it now.
Chukua sasa, simama katika roho, katika roho,
Stand it in the spirit. Work for it in the spirit. And you are going to rise up.
Yes.
And God is going to use you. And God is going to lift you up.
Amen.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Praise the Lord. I also thank Bulimuya for taking Tonya Lee from US.
Amen. Nataka kushukuru Lemuya kutoa Tonya Lee kutoka Amerika.
It is not simple.
Sio rahisi.
It is not simple.
Sio rahisi.
Hallelujah.
Amen.
If Prince was just a Giriama, she could already been have loosened.
Ingekuwa ni Mgiriama hivi hivi. Acha hii mwanaume kitambo.
Can you put your hands together as well? United States of America to come and minister to us. Put your hands together, ladies and gentlemen. Bring the servant of God, Tonya Lee, to come and give us the word of God. Put your hands together mpaka afike jamani, kwa jina la Yesu Kristo.
Piga makofi. Hekaye Danieli Hekaye Natiwa.
I love you so much.